Mzazi akisema kiti changu hicho nilinunuliwa na Lofty, kiache hapo hapo.
Naam.
Ukweli urongo?
Na kiti nimenunua kweli Frida.
Sasa sijakataa.
Si eti ni mfano tu.
Hivi vidole ngoja
Wacha pia mimi leo nitangaze hadharani. Hey guys, nilinunua kiti kwa
Unajua Lofty, vidole hivi tulipewa, si ndio? Viko katika mikono yetu, lakini havitoshani. Kumaanisha ni hivyo hivyo mpaka kwa watoto wetu. Mzazi wangu mimi pengine sio mzazi wa bwanangu, lakini wote ni wazazi.
Naam.
Alivyolelewa mme wangu sivyo nilivyolelewa, lakini sote ni watoto. Na ndo nikakwambia mtoto anapokuletea chochote, japo hata kidogo, kibariki ndo mfungulie njia.
Lakini ni haki wazazi kudai kulelewa, na labda alinikataa kama anavyouliza Frida.
Mzazi hadai mtoto kwa kumlea. Mzazi apate ridhia kwa mtoto kwa kumlea, sio kumdai kwa kumlea.
Naam.
Kwa sababu gani? Nikuulize mfano mzuri. Ingekuwa yule mzazi amemzaa mtoto, halafu yule mtoto pengine hawezi kabisa, ni kipofu, haoni chochote, yule si atakuwa mtoto, hatakuwa mtoto.
Atakuwa mtoto.
Kwa hivyo unachopewa na Mungu, anachokuletea mtoto, ridhia. Ndo wazazi wengi wamefunga watoto wao kwa yale maneno wanayoyatamka.
Kwa hivyo kama hana usiseme mbona hanipi.
Muombe Mungu.
Na kama anacho na asipokupa utamlani ama uache.
Na huwezi kumlani. Nimekwambia hata Ayubu alikuwa kuna wale wenye pesa na wale walikuwa hawana pesa, na wote aliwabariki.
Wote aliwabariki. Naam. Mili, kuna hoja nyingine ya kwamba wazazi wanatoka pande mbili. Shinikizo la kuwalea wote, je, mnalihimili vipi?
Kwanza hapo hapo Milly alikuwa anatamani sana kujengea mamake jiko.
Naam. Naam.
Sasa hivi limejengwa la kifahari. Je, unasikia ile pressure kwamba mimi usikii mimi
Kwani pia wewe umesubscribe?
Tuko
nimezaliwa huko.
Maana unayajua yote ya kina Milly.
Sasa Milly husikii ile pressure kwamba labda mamake pia Kabii ataka kujengewa jiko?
Yataka pia.
Ni ukweli, lakini iko mpangoni. Kuna kitu tunafanya, juu umesubscribe utaona.
Lakini Milly,
Lakini sisi tuko very intentional. Tunahakikisha tuna, we cater for their needs. We don't try to really balance, we cater for their needs. So tukiona Mama Kabi akuja aniambia anahitaji hii ama kuja kutuambia anahitaji hii, tutamshughulikia mam the same hivyo. Si ati nikibaia mam kiti na baia Mama Kabi, juu maybe Mama Kabi ako na kiti mzuri na maybe labda anahitaji sufuria. So we cater for the needs. Yes.
Hakuna manunguniko ya kwamba jamani, mbona yule kapewa shamba, yule hata kajengewa nyumba, mimi hata bado.
Mara nyingi huwa iko, mara nyingi huwa iko, na mara nyingi
Mara nyingi huwa iko.
Upande upi sasa hapo? Upande upi?
sana, mara nyingi sana mwanamume kama huyu anaweza kosa kwao, lakini aridhishe kwa kina bibi yao.
Kwa nini?
Wapo sana, anabeba penzi, anakaa ni kama aliolewa hajaoa. Mwanamume siku zote simama katikati. Ni sawa mamako msichana umemnunulia, lakini mamako asinungunike. Unaelewa? Hata kama amenunulia shamba, najua na mwana wa kike mliozeshwa, si ndio? Chake huyu na chako ni baraka. Lakini atakapocheka mamake huyu, hata mamako pia acheke.
Kabi, wewe Kabi huwa ndo kuamua.
Japo kidogo, lakini acheke. Na sio kwa kushindana.
Ni ukweli.
Ati kwa kuwa mamangu alinunuliwa gari na huyu anunuliwa gari.
Naam.
Si kwa kushindana, lakini unajua umetoa kwa roho safi na mama
Wacha tusikie kama huwa yuani nini.
Naam, Kabi, nani huwa kusema hapa kuamua?
amepokea kwa roho safi.
Maana tunajua wewe ndio kichwa, lakini una mamako na mamake. Mnaanza na mama yupi?
I think vile amesema, lazima kuna hako ka challenge. Lazima uweze kujua vile utafanya, especially for to try and just strike a balance. Lakini kweli ni kwamba hata katika hii shamba, na si kwa sababu ni mamangu, kwanza tulianza na mamangu. Tukawapatia shamba.
Mbona hatukuona? Maanake nakwenda
Ilikuwa pale kwenye mtandao.
Tuliona wewe.
Kwenye mtandao.
ama nirudi nyuma kidogo. Najua mimi
Utarudi nyuma kidogo.
Ulianza lini? Kwani ulianza lini?
ni fani wenu namba 1.
Ulianza lini kusubscribe?
Hakuna kitu,
Oh,
Yataka shamba
hata kuzaa,
asante.
Kadzo.
mimba, nini, kila kitu.
Oh, asante.
Mbona hii hukuona hii?
Kitanda cha kutoka Dubai. Hakuna kitu sijui.
Kwa hivyo unasema wanatudanganya hapo.
Unajua kuna wengine wana kiki. Sijui kama unanielewa mama. Kiki, mtu mzima kama wewe mwenye miaka zaidi ya 40 kwenda pewa title deed na ni ya uongo ili hawa wauze mashamba ya watu. Unaona? Ambapo si vizuri. Tumeona wangapi watu wapigana na sijui hawakupigana, ni ukweli.
Sasa unamsuta mama mwenzako.
Si ati namsuta, pia huyu ni mama na aelimishe wa mama wenzake.
Kweli.
Ukiona wabebwa kama kidalali mkokoteni ukawekwa mahali watu wajihusishe mashamba, wakomeshe. Kama ni ya usawa iwe ya usawa.
Akatae.
Hapa na mimi naongea bwana.
Mamake Milly alinyolewa dreadlocks jamani, akasongwa mideni.
Si ati
Nafikiri katika naam, Kabi, ni katika hali ya kumalizia sasa.
Unajua by the way kuna yeah, yes.
Tunataka utoe suluhu kwa wale ambao wanafikiria mnapiga kiki na kuna wale pia wanaona wanafinyiliwa na wazazi wafanyie vitu, nawaambiaje tukimalizia?
Yeah. Tukimalizia naweza sema wazazi ni baraka kwetu. Na wakati mzazi anahitaji, tafadhali mshughulikie kama unaweza. Lakini hamna pressure. Pia wakati mwingine kama vile ameweza kutuambia, sengine hata wewe mtoto mwenyewe waweza kuwa hauna uwezo na mzazi pia atakushughulikia. Kwa hivyo pale tunaweza shughulikiana, tushughulikiane, tusaidie wazazi wetu kama vile wametusaidia, tuwabariki kama tunaweza. Hakuna haja kama vile tumesema sisi tulikaa tukajiuliza, hizi manyumba hata tunaishi, wazazi wetu lazima tuanze kufikiria watasettle vipi. That's why tukasema kwa sababu kama babangu anapenda sana Nakuru, tukasema tutawanunulia Nakuru.
Naam.
Tukawanunulia half an acre huko, hapo ndo tutawajengea. Tukasema Mama Milly, kulingana na vile tumeongea na Milly, amesema mimi napenda sana Kangundo Road, kwa sababu hii barabara naipenda na pia nimeishi hapa muda mrefu. Tukasema tuende Icon Prime, tukamnunulia pia yeye Kangundo Road. Kwa hivyo ni need kama vile Milly amesema.
Nataka kuuliza swali. Shamba la mamako na babako mzazi ndio lilikuwa la kwanza, si ndio?
Yes. Yes, ndio.
Lakini hujalijenga.
Hatujajenga.
Lakini umejenga nyumba ya huyu Dandora
Hajajenga bado,
Hatujajenga,
bado.
subscriber.
ilikuwa nyumba ipo,
Wakairekebisha.
Ami paka nkusute.
tukairekebisha. Yes.
Amsute tukimaliza.
Kwa sababu gani?
Yeah.
Ehe.
Mimi najua baraka zinatoka kote kote.
That's true.
Usijipendekeze babu kwa kupendwa. Unaona? Mridhishe mamako, ungemjengea mamako kamaliza ndo karenovate uko Dandora.
Yeah. Inalingana na needs, hata kimfuko tu pale.
Tutakuja upeane kauli yako ya mwisho Milly. Haya. We naye wasemaje Milly tukimaliza kabisa?
First of all nasema sisi sio kiki tunafanya.
Naam.
Hizi vitu mnaona tunafanya ni za ukweli.
Si kiki.
Wazazi wa Kabi wana receive title deeds zao very soon. Wazazi wangu wametoka tu kupeana their details, hata wao in 90 days watakuwa na title deeds zao. Sisi tunafanyanga lifestyle, so kenye tunafanya ndio maisha yetu vile iko, na pia tunataka kuinspire young people they don't forget wazazi wao. Wazazi wao kuwa huko, akiona kenye tumefanyia wazazi wetu, wanafikiria by the way mamangu naweza mfanyia hivi na hivi.
Naam.
Na mnahisi kwamba kuna wengi ambao wamekuwa inspired?
Yes. Sana
Naam.
Aha.
sana sana.
Haya, dakika naambiwa ni moja, labda sekunde 30.
Haswa hapa kwa mam sasa, unaona mama mwenzako anapatiwa na wewe unapatiwa.
Naam.
Kuna wanawake ambao wanasikia kinyongo. Utawaambia nini?
Ama kuna siku unapatiwa nasema anza na mamako kwanza, kama unapokea tu mama.
Mimi kusema ukweli, mimi hupokea tu. Kwa sababu waliangalia wakaona mimi ninahitaji ile kitu. Lakini pia mi huangalia vile wanafanya pande ile ingine, na ninashukuru Mungu kwa sababu wakati mwingi naona wanaangalia mama wa pande wa bwana ya Milly, na pia wananiangalia.
Naam.
Wakienda shopping wanaenda na gari wamejaza boot kwa mama Kabi, wanakuja kwangu.
Na kwako pia inajazwa.
Lakini hii ya shamba sikuwa na idea.
Na habari nayo.
Kwa hivyo sasa mimi nilikuwa nagojea unga na inaletwa. Na pia kule wanapeleka unga. Lakini pia vile walipeana shamba kwa mama Kabi, mimi siku hata na wivu ama kusikia kinyongo. Lakini nilishukuru Mungu nikasema ni vizuri sana hivyo wamepeana pande ile, na siku anafikiria nitapewa, lakini pia mimi alikuwa ananifikiria. Mungu alikuwa anapanga title ya deed yangu mbinguni, na ninashukuru Mungu.
Naam. Sekunde 10.
Title deed huwa ziko hapa duniani, haziko mbinguni. Wewe naye acha. Unajua mtoto, mimi ni mzazi, mimi ni mzazi na wewe ni mzazi.
Sekunde 10. Habari, ujumbe wako ni kwa mtoto ama ni kwa mzazi wako? Naam.
Tuwalee watoto katika njia ya kiungu. Ninapomlea tajiri hata maskini ajue ana mzazi. Tuache kuwatelekeza watoto ama kuwaeka katika viwango.
Yeah.
Ati kwa kuwa huyu ni ana pesa mpeni kiti akae, na huyu hana mpeni kumbi. Na nyinyi ambao mnafanya mmetuambia ni lifestyle, maanake mimi nawafuata sana fani wenu namba 1. Angalau na mimi njichemo, lakini sioni, maanake kila nkinini nafikiria ni uongo ni ukweli.
Eka notification bell. Kuna mahali nitakuonyesha, utafinya hapo itakuwa inakuambia tukiweka
Sasa utajuaje?
Si
video.
Utajuaje ni uongo ama ni ukweli Kadzo?
unaona, lakini unaona nini, kwa sababu gani nimejifunza? Manake mmenifanya mpaka nimenunua kagari kangu, lakini sitawaonyesha. Mmenipeka morali, si ndio? Muendelee hivyo hivyo, lakini mumuogope Mwenyezi Mungu.
Ndo nakuuliza Kadzo, utajuaje ni ukweli ama ni uongo unachokiona hapo mtandaoni?
Nataka wanichukue nikakae kwao mwezi mmoja.
Uangalie.
Karibu.
Maliza Frida.
Hey, jamani. Akamletaji na jamani mtazamaji, kufikia hapa tuna la ziada jamani.
Oh my goodness.
Milly wa Jesus, Kabi wa Jesus wamekuwa hapa pamoja na mama Ng'ang'a, Mrs. Ng'ang'a. Wamekuja kuchelewa, ni faini hiyo, lakini yote tisa tumefanikisha kipindi.
Lofty wasemaje jamani?
Mimi sina la ziada, nasema tu kwamba ukiweza kumlea mzazi wako mlee, maana hapo ndo kunatoka baraka. Ni Mungu wetu wa pili hapa duniani.
Haya. Baraka Man, Baraka Man.
Baraka Man.